Ya basi, na baada ya kusikiliza hivyo tupata kusikiliza mwingine ni hayati Baba Taifa Julius Kambarage Nyerere MI.
Kwanza tunataka Watanzania wanaokumbwa na kuguswa na matatizo kwa Tanzania. Watanzania hawa katika nchi yetu tunataka waweze kujua kwamba ni jinsi gani ya kuweza kuwasaidia Watanzania. Ni hivyo tu. Sasa tunapozungumza hivyo ni pamoja na wanafunzi wa vyuo vikuu. Lazima tujue elimu yako imekusaidia. Sasa kama umekuja chuo kikuu na ukamaliza, labda fani yako daktari, lakini bado tu una ule uzuzu wako. Tunataka Watanzania waelewe kwamba ukitoka hapa basi wewe ni kiwanda. Kama basi haujaweza kujiajiri mwenyewe, basi uweze kuajiriwa serikalini. Na ukiajiriwa serikalini usiwe kora, kwa sababu rushwa hizi vijana wanafikiri kwamba ni rahisi rahisi
Kwamba mimi nimesoma sana chuo kikuu, kwa hiyo nikifika kule lazima rushwa mimi.
Sasa ole wako na mtu ambaye anakula rushwa. Siku zote tumesema tuogope kama mkoma hapa ikakata. Kwa hiyo nawashukuru sana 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 kwa kuweza kuja hapa, na mkitoka muwe na neno la kuweza kuwasaidia Watanzania. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu bariki Afrika, Mungu bariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ya, lakini kwa sababu ya muda tu twende kusikiliza viongozi wawili wa mwisho kabisa, na huyu si mwingine ni Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya nne, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete.
Mheshimiwa Muhabsi Mambo, napenda nitambue uwepo wa Mheshimiwa Faustine Ndugulile, mbunge huyu. Kazi kweli kweli. Mheshimiwa Faustine Ndugulile anasema yeye udaktari wake ni wa MD. Sasa nikajiuliza, ananisema mimi? Hebu simama wasalimie kwanza, pungie mkono. Maana sisi wengine udaktari wetu wa heshima. Tulipoenda huko, unajua kuishi na watu vizuri, ukapigana demokrasia, ukapigana vitu katika taifa lako na mataifa mengine, kidogo sio haba. Unaweza ukaambulia. Lakini vile vile juzi hapa katika kukutana na Ummy Mwalimu, tulikutana maeneo ya Hyatt Regency pale, nikamwambia Umi, nasikia mmefikia hatua ya kwamba mnaenda kuwapima watu kwenye baa. Nikasema hapo kazi. Maana nilikuwa Marekani Sikia bwana, huko watu wana mpango wa kufanya hivyo. Jioni ile nikapita sehemu ya baa moja ambayo huwa wanajaza sana. Walikuwa wanajaza, lakini waliposikia tangazo lenu kusema kwamba wanapimwa, nikawakuta watano tu. Nikasema kazi imeanza. Lakini vile vile nikushukuru utendaji mzuri. Lazima ifike mahala taifa letu liwe na takwimu zinazoeleweka. Jana wakati naangalia taarifa ya habari kule Msoga, nikasikia umetoa ufafanuzi wa kusema bwana, tezi dume unapima kwa damu. Lakini watu walikuwa walali makwao. Ukiangalia saa 12 huyo sasa wakafikiria uzee huu yanikuta ya kunikuta, wakawa hawana amani. Nikushukuru sana kwa kuweza kufika, na vile vile nimshukuru binti yangu Esther, kila siku namshukuru, na mimi naambia basi leo nipumzisha, simama mzee, lazima uje. Esther, simama kwanza. Subiri kwanza. Hajatosha, simama kwanza. Mengi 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 tukanasikia. Haya, kaa. Wewe umechaguliwa kuwa mbunge wa kuwakilisha kero zao, na ungeweza toka kwenye kiti sasa hivi kupigwa na AC vizuri tu mgeni, lakini amewiwa na matatizo ya wasomi. Lakini wewe umeamua kusema kwamba nianzishe hii kampeni. Kwa hiyo mama, kama ukiwa umetetereka kidogo, Ndungulile yupo, viongozi wengine wapo, hata mimi Msoga pale piga hodi. Nimshukuru sana. Mimi sina mengi sana, ila tu kuna kauli ya wahenga wanasema kwamba upele una kucha. Kwa hiyo na siku zote kilio kina mwenyewe. Kama mmepata Esther tena hapa kuna nini? Ametoa vizuri sana. Mengine hayo inafuatia, maana madaktari nyie mnaposoma hapa nafika wakati fulani, mimi wakati wangu ule Ndungulile kama kumbuka. Haya, sikia bwana, tuongezee mshahara. Wamegomea huku, wamegomea huku. Sasa kipo chuma. Gomeni muone. Leo makubwa leo. Basi kusema hayo tu ni kwa sababu muda wetu mchache. Niwatakie kila la heri, nawapenda sana wanafunzi. Mwenyezi Mungu awabariki. Asante. Basi tumalizie na Mheshimiwa
Rais. Yes.
Tumalizie na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naomba nipongeze MUHABS oye. Naomba niwapongeze kwanza wanafunzi wa vitivo mbalimbali walioweza kufika huko ndani. Tujipigie makofi mengi mengi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Faustine Ndungulile, mbunge wa Kigamboni na waziri vile vile niliyomteua.
Naomba tumpigie makofi mengi kwanza. Naomba nitambue uwepo wa makamu kaimu mkuu wa chuo. Yuko wapi huyu? Mavazi yake yapo katika udaktari kweli kweli. Na vile vile kwa sababu ya kuweza kulinda amani katika nchi yetu na kuweza kuhakikisha mambo yanakwenda taratibu vizuri kama yalivyotakiwa, nikamwambia Esther, siku hizi katika mitandao watu wanajiachia mno. Naomba nikuletee msemaji wa jeshi la polisi popote pale ulipo, Mwakaruko, hebu wasalimie watu pale ambapo nyinyi mnatuma message za ovyo ovyo na uzushi wa maneno ovyo ovyo, basi yeye anaweza akawanyoosha kweli kweli, ili kusudi katika mitandao yenu mnayotumia mjue tu kiasi cha sulfuric acid kinafanya nini, kinafanya hivi, kinafanya hivi, sio kuanza kuleta marongorongo katika mitandao hiyo. Na baada ya kusema hayo, nashukuru kabisa mtu wa bodi ya mikopo amekuja hapa, yuko hapa? Hebu simama. Nataka leo hii ukiondoka hapa, kama kuna mwanafunzi hajapata mkopo, basi ukauhakikisha haraka sana wewe. Kwa sababu nilikataa kuongeza mishahara ya wafanyakazi ili kusudi zile hela zikawasaidia wanafunzi, na mkizichelewesha nitawatumbua bila kuwaonea huruma. Nataka nchi hii wanafunzi waweze kuenjoy na kuweza kusoma masomo bila bughudha yoyote ile. Sasa ole wenu ni baini hilo. Narudi kwa wanafunzi, naomba masuala ya migomo migomo msiache, muyaache kabisa. Nilishasema sijaribiwi, na siku zote nasema namtegemea Mwenyezi Mungu ili kusudi kesho na kesho kutwa niwe na afya njema ili niweze kusonga mbele. Ninawapenda mno. Mnapokuwa na matatizo yoyote yale, yafikisheni kwa Mheshimiwa Mbunge Esther Mmasi. Nimemfikiria fikiria kidogo, akimaliza hizi kampeni naweza nikampa hata uwaziri. Kazi anayofanya ni kubwa mno. Anakaa kama hivi na wanafunzi maskini ya Mungu, pengine hata wadhamini hawajitokezi. Wadhamini wanataka kujitokeza tu labda katika sehemu huko, labda kuna miziki huko, kuna kitu hiki, lakini katika mambo muhimu kama haya. Sasa ninyi ambao ni wadhamini, naomba mjitokeze tu mapema tu kabla sijawabaini. Kwanza naomba niulize Mheshimiwa Esther, kuna mdhamini yoyote hapa amejitokeza?
Ndio mheshimiwa,
Wako wapi?
wako njiani mheshimiwa.
Nawashukuru sana, naomba ukae. Niwashukuru wadhamini waliojitokeza kwa sababu wanafanya kazi siku zote. Ukiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu huwa unafanya kazi kama inavyotakiwa. Niwashukuru mno. Jana nilikuja pale kwenye jimbo la Faustine Ndungulile, wapi? Hapo Kigamboni. Kuna watu wanataka kufanya maisha yawe magumu kweli kweli. Lakini kwa bahati nzuri nilisema sijaribiwi na sehemu yoyote naingia kwa kushtukiza. Na ndio maana hata leo hii sikutaka kutoa taarifa. Kwa hiyo ninawashukuru mno. Mwenyezi Mungu akawabariki. Muwe na hofu ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Mkiwa mahospitalini huko, mkitoka hapa, kama mjapata ajira jiorganizeni ili muweze kufanya kazi kweli kweli. Ninawapenda mno. Na nyinyi ni watu muhimu. Mkiamua kuchanganya changanya madawa yenu ambayo Faustine nafikiri anayafahamu huko, mimi siyafahamu. Mkachanganya masulfuric acid, sijui hydraulic, mkiamua kutuua mnatuua.
Lakini kwa sababu mliingia kwa wito, ninategemea mtakuwa madaktari wazuri na wasomi. Wanaosomea udaktari wako huko wako wapi? Sio mtoke hapa kwa sababu mmetoka katika familia ngumu, sijui familia ambazo labda ni za kimasikini, basi uende ukale rushwa, upange tu kwamba nikiwa daktari nitakula rushwa, nitafanya hivi, labda kisiwe kipindi changu, nitasema tu.
Asanteni jamani. Asante sana JK Comedian, naomba tumpige tena makofi ya.
Ba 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 no no ba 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 ba. Tiri zuwari. Tazama kiona. Tazama eh nyamaza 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.